Yes, mimi ndo nikiwa najiandaa kurudi zangu Bongo Dar es Salaam, nikiwa namalizana na zile trending stories bwana. Wakati namalizia international trending stories, tunafahamu moja kati ya story ambayo ina trend zaidi huku Marekani, hauwezi kuacha kuizungumzia story ya Diddy kwa sababu ndo ina take over duniani kote, yani kila mtu Diddy, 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 ukishika mafuta wewe Diddy. Bwana P Diddy tunafahamu kwamba alikata rufaa ya kwanza, alikata rufaa ya pili kulingana na kesi yake ambayo iko inaendelea sasa hivi ya human trafficking, lakini pia udhalilishaji wa kingono na kesi nyingi nyingi sana ambazo kila siku zinaendelea kuibuka. Victims wengi wanaendelea kutokea kwa sababu watu wengi walikuwa wameathirika na Diddy. Kwa hiyo kila mmoja sasa anaona okay, ni time ya kwenda kutoa, ni time ya kwenda kuzungumza, ni time ya kuongea. Pengine mwanzo walikuwa wanaogopa kuzungumza kwa sababu labda ukisema kuna kitu kitatokea, ukisema unaweza ukauliwa, unaweza ukatafutiwa, ukafanyiwa vitu vibaya. Lakini baada ya Diddy kuwa ndani, na hii ni wiki ya pili sasa P Diddy yuko ndani, ameshikiliwa na polisi, watu wanajitokeza wengi, watu wengi ambao waliathiriwa, mambo mengi sana yanaibuka. Kwa hiyo tunaendelea tu kuona watu jinsi ambavyo wanazungumza kwamba akitoka Diddy who is next na nini. Mambo yamekuwa ni mengi sana, na Diddy amejaribu pamoja na mwanasheria wake walijaribu mara ya kwanza kukata rufaa, I mean kuomba dhamana, walinyimwa. Mara ya pili tena wakaomba dhamana wakanyimwa, na hii sasa hivi wameamua kuappeal. Na wameongeza idadi ya wanasheria, wameongeza idadi ya mawakili wale nguli kabisa kwa ajili ya kusimamia hilo swala. Wameappeal kwa nini hataki kupewa dhamana, yani why, kwa nini Diddy hawezi kupewa dhamana? Kwa hiyo let's wait and see, tuone kuappeal kwao kutasaidia nini, wanaweza wakapata dhamana ama ndo vile unatwanga maji kwenye kinu, I don't know. Na hivyo ndivyo ambavyo mimi namalizana na zile international trending stories and trending stories in general. Yo, twenzetu kwenye break fupi, alafu tukirudi bwana tunakuja kukutana na zile Tuesday. Of course leo ni Tuesday ndani ya Spotlight. Kwa unataka kufahamu ni vitu gani ambavyo tumekuwekea kwenye kuchoose, ni nani amechoose nini, imekuwaje, wewe tu usitoke, just back hapo.
ST Bongo, nyumbani kwanza.